Ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali una
Na mapaa juu kwa faida nyingi, watu wasalimike na jua, watu wasitirike na mvua, na wasitirike na macho ya watu na aibu zao ambazo zimo ndani mle wanazifanya. Kuna mahala mtu anavua nguo zote, na kuna mahala mtu huwa atafuta uzazi yeye na halali yake. Wakati ule kuna aibu, kuna fedheha, kuna kashfa ya kila aina, hatakiwi mtu kushuhudia asiyehusika pale. Basi jicho likifika hali hiyo limefanya uovu mkubwa, na inakuwa ni akbar kabair. Kama ikiwa jicho linamtaja Mwenyezi Mungu, basi lina maasi yake vile vile, na hivyo hivyo sikio, na hivyo hivyo miguu, na hivyo hivyo mikono, na hivyo hivyo ulimi. Kila kiungo chako mwanadamu katika viungo 360 kimehusika na kukupatia thawabu na kimehusika na kukupatia dhambi iliyokuwa hujakadiria kwenye akili yako kwamba kiungo changu kinaweza kunipatia mzigo wa dhambi kama huu. Basi wala siyaman adhikru lqauli, hasa hasa utajo wa maneno. Maana mwili bwana unaweza kuutuma na ukafanya mambo, lakini kama ulimi haumo na moyo haumo, basi ule mwili hata ufanye dhikri gani hakuna faida yoyote utakayoipata. Sheti ulimi ufanye kazi bitahlili, kwa kumhalilia Mwenyezi Mungu. Kumhalilia Mwenyezi Mungu ni kumkatalia kata kata kwamba hayupo, hatokezei, hakuwahi kuwepo mithili yake yeye. Pale unapotamka tamko la halili, unamhalilia Mwenyezi Mungu kwa la ilaha, hakuna yoyote wa kuabudiwa. Unamkatalia kwa tauhidi ya uluhiyya, tauhidi ya ibada. Unaposema la ilaha, ina maana unahalili, na unapohalili yani huko tayari. Hivyo ndivyo ulivyo unavyosema, na kwenye moyo uko hivyo, na kwenye mwili wako utafanya hivyo. Lielewe hilo ewe Muislamu, tusije tukatamka maneno makubwa ikawa kwenye vinywa vyetu yanatoka kama kasuku tu anaojisemea ovyo, au kama mlevi asiyojua alisemalo, au kama yule ambaye yumo usingizini anaweweseka tu, ukimwamsha ukimuuliza mbona hivyo, hata hajui kasema nini. Tusiwe hivyo, tuelewe kila ibada maana yake nini na kila neno ndani ya ibada lina maana gani. Hapo ndipo utapojua cheo cha Mwenyezi Mungu unamwabudu vipi hasa. Tasbihi, na hasa hasa mdomo utumike katika kumsabihi Mwenyezi Mungu, watahmidi, na kumhamidi Mwenyezi Mungu, kumsifu kwa sifa zake ambazo yeye anazo, na yeye ndiye mwenye sifa hasa kwa ukamilifu. Watakbiri, na hasa hasa dhikri nyingine ya kumkabir Mwenyezi Mungu kwamba yeye ndiye mkubwa kuliko chochote katika dunia hii na mbinguni vile vile. Lianna hadha an-naw'a, kwa nini hapa tunaupa kipaumbele ulimi ushughulike zaidi? Kwa sababu hadha an-naw'a, aina hii ya kumtaja Mwenyezi Mungu, mutayassarun, imefanywa kuwa laini, imefanywa kuwa nyepesi, lilinsani, kwa mwanadamu, fi kulli ahwalihi, katika kila hali zake. Sawaun, ni sawasawa, kana rakiban, hapo alipo akiwa ni mwenye kupanda chombo, dereva ni yeye, au kapakiwa, au mashian, au anakwenda kwa miguu njiani, au wa huwa qaimun, au amesimama pahala anangojea gari labda, au yuko kwenye foleni anangojea zamu yake afike pahala, labda alipe umeme wa watu gharama, au alipe simu ya watu gharama, au kiteweo na yeye vile vile aambiwe sasa unataka ngapi tukatie. Yuko pahala akasimama. Asisimame hivi hivi tu mtu akawa yeye na kigogo cha mnazi sawa sawa. Jaribu kufanya zoezi hili mpaka ulemae. Ukishalemaa utaiona raha we. Na halafu Mwenyezi Mungu atakuonyesha nini faida ya dhikri. Utaona miujiza katika maisha yako, kule kumtaja Mungu kuna kufikisha wapi.
Unapokuwa na Mwenyezi Mungu daima sana sana kila wakati, basi Mwenyezi Mungu anakuwekea jaala minal mustahili mumkinan, kisichowezekana kiwezekane, kilichoko mbali chahitajia nauli na visa na pasipoti, utakishtukia kimeletwa bikudrati man la yaghfalu wala yanamu. Wewe mwenyewe unastaajabu, unashangaa, na inabidi kuna pahala uende kwanza chemba siri, asikuone mtu, ukaporomoke kule, usujudu kule, ulie kule, maana ulioyaona makubwa mno ya ajabu. Dhikri ya Mwenyezi Mungu ndipo inapomfikisha mja hivyo. Kwa hivyo haya mambo kwa hakika ni zoezi, mtu ajitahidi kwanza, ajizoeshe. Au qaidun, ni nyepesi kutumia dhikri ya ulimi hata kama umekaa kitako pahala hivi, hutoki jasho, hutochoka kwamba unahema sana sasa hivi, kwamba ulikuwa ukifanya kazi kubwa sana, la, wala huna habari unafanya nini. Au mudtajiun, au unapokuwa umelala kwenye ubavu wako, unaweza kutumia mdomo wako, ulimi wako, ukawa unafanya mambo makubwa badili ya domo lako hilo, badili ya limi lako hilo, ukaliachilia ovyo, laleta matusi, lasengenya watu, lasema watu, yasema yasiyofaa, hata mnyama hasemi mambo hayo. Binadamu anatumia mdomo wakati mwingine, kama utasikia asemayo, unasema sikufikiria uso huu, mwili huu, hivi alivyo huyu, kwamba anaweza akatamka maneno kama haya hivi alivyo. Kafa bil mar'i ithman, yatosha kwa mja kupata dhambi nyingi kwa makosa ya ulimi wake tu. Walianna lisana, na umuhimizwa ulimi ufanye sana mambo haya, kwa sababu ulimi la yataabu, hauchoki, min taharukihi, katika kuhangaika kwake, bidhikri, kumtaja Mwenyezi Mungu, bikhilafi baqiyati al-a'dha'i, kinyume na baki ya viungo. Huwezi kuvitumia kutwa nzima viungo katika dhikri, vitakuwa taabani bwana. Fa innaha tataabu, viungo huja vikachoka, min kathrati alharaka, kutokana na wingi wa mtikisiko na mahangaiko, inabidi pahala ukakitaka upumzike. Enyi ndugu Waislamu, katika dhikri zote leo tumelenga kuizungumza maana ya la ilaha illa Allah, lakini wa afdalu dhikri, bora ya utajo wa Mwenyezi Mungu baada alqurani, kama utaiacha Qurani, maana Qurani ndiyo bwana. Ukishafungua mashafu unasoma Qurani, basi jijue wakati ule unamdhakiri Mwenyezi Mungu katika namna ya kumdhakiri Mwenyezi Mungu iliyo juu zaidi, haikaliwi na nyingine juu yake. Maana sifa zote za Mwenyezi Mungu utataja mle, wa kana Allahu aliman hakima, inna Allaha ala kulli shay'in qadir, alhamdulillahi bal aktharuhum la yaqiluna. Utakuwa unataja mle kila sifa za Mwenyezi Mungu, fasubhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihuna walahu alhamdu fi samawati wal ardi. Alimradi unamtaja Mwenyezi Mungu kwa kila hali. Kwa hivyo bora ya kumtaja Mungu baada alqurani, baada ya Qur'an tukufu, ni tamko la la ilaha illa Allah. Tafsiri ya neno kwa neno Kiswahili, kabla ya kuingia katika falsafa, tafsiri yake la ilaha, hakuna Mungu yoyote, unakataa mja afaaye kupewa heshima ya ibada ila isipokuwa mmoja tu ndio afaaye kupewa heshima hiyo. Nani? Ni yule mwenye jina la Allah peke yake, yeye ndiyo ilahun almabudu bihaqin fil wujudi. Yeye ndiyo Mungu ambaye ana haki ya kuabudiwa katika vyote unavyoviona kwa macho mja na usioviona, vyote ni kutokana na yeye, viumbe vyake hivyo kaviumba mwenyewe. Kwa hivyo havistahiki wala havifai kupewa heshima, kuombwa, kuabudiwa. Na akifanya mtu ufidhuli huo, ukipa chochote kile sifa hiyo, basi kamkosea Mwenyezi Mungu sana, kosa ambalo halina msamaha.
Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani kila mahala, kwa mfano, inna Allaha la yaghfiru, hakika Mwenyezi Mungu hatosamehe an yushraka bihi, kosa la kushirikishwa yeye kwa shiriki yoyote, bali wayaghfiru, atasamehe, lakini maduna dhalika, makosa mengine yasiyokuwa ushirikina. Waman yushrik billahi, na yoyote aliyefika mpaka kumweka Mwenyezi Mungu akamsawazisha na yule ambaye anamuomba na kumwabudu na kumtaja na kumwita amsaidie katika msaada ambao hauwezi kupatikana ila kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hapo ina maana kwamba kamlinganisha Mwenyezi Mungu na huyo anamuomba. Basi mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anasema katika baadhi ya hala, faqad dhalla dhalalan baida, imma yeye kapotea upotevu ulio mbali haki, au man yushrik billahi faqad iftara ithman adhima, mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu ameizusha, ameizua dhambi iliyokuwa kubwa. Au waman yushrik billahi faqad iftara ithman mubina, kuna adhima na mubina, dhambi ya wazi kabisa kujificha. Au waman yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljannata, mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu kwa yakini Mwenyezi Mungu amekwisha iharamisha pepo, haiwezekani kabisa akifikia yeye, hata harufu yake kuipata hataipata vile. Au waman yushrik billahi fakaannama, imekuwa kama kwamba mtu huyo kharra na samai, ameporomoka kutoka juu, labda VC10 au jumbo jeti imepaa futi zaidi ya 2000-3000 usawa wa bahari, kisha hakionekani chini kitu gani kipo, hata mawingu yamekiuka, hata bahari huioni, ni giza tu. Huko ndo mtu aponyoke huko, atoke katika chombo hicho awe anakuja duniani. Sasa atafika wapi? Hafiki. Fatakhtafuhu tairu, labda wapita kimdonoa donoa ndege, au tahwi bihi rihu, au kumpeperusha yeye upepo umvumishe kama karatasi, fi makani sahihi, katika pahala palipokuwa mbali. Kwa maneno haya ibada zake zote alizofanya, sala, zaka, siamu, hija, likiwemo tendo la kumshirikisha Mwenyezi Mungu, ina maana zote zimeshakuwa ajwar, zimekataliwa zote. Ndio maana hiyo tulielewe tamko hili tunapolitaja, maana yake nini? Tamko zito ndio bora baada ya Qur'ani al-Karim. Fayambaghi, basi yatakikana al-ikthar, kufanya wingi, minha, ya dhikri hiyo. Jizoeshe kidogo kidogo, anza kutwa moja pale ukishaswali pale alfajiri, jilazimishe kabla ya kuzungumza na mtu yoyote. Hakuna salamu alaikum kwanza, usikubali, kuwa mkaidi kidogo katika dhikri zako zale pale ndani ya alfajiri. Ushatoa salamu, ushasema astaghfirullah kiasi mara tatu hivi, ushasema Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Ushafanya mambo hayo, ushasema ashhadu an la ilaha illa Allah arrahmanur rahim, halafu na upanguza uso wako kwa kumomba Mwenyezi Mungu, Allahumma, e Mwenyezi Mungu, niondolee mimi fedheha katika uso wangu. Ashhadu an la ilaha illa Allah arrahmanur rahim, Allahumma adhhib anni alhazana wal hamma, niondoshee mimi msukosuko na huzuni, uso huu usipate msukosuko na huzuni kuteo hii. Unamaliza dakika mbili tatu, basi unakuja anza zoezi la kutaja mara 10 la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Itakuwa umetamka maneno makubwa mno asubuhi yako ile. Baada ya kuamka tu ushafanya ibada, jilazimishe kutamka mara 10 alfajiri baada ya alfajiri, utakuwa umefanya jambo kubwa sana. Hapo unaanzia mwanzo. Halafu ukishakuwa ulimi wako umezoea zoea, Basi usishindwe na kupata mara 100 kutwa. Huna katika jambo ulilofanya kubwa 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 mno ni kumtamkia Mwenyezi Mungu dhikri hiyo mara 100 kwa kutwa moja. Hadithi ya Mtume yasema hakuna yoyote katika ardhi hii atakayefanya amali ya kulingana na wewe isipokuwa kuna mwingine kafanya kama vile vile vile, hapo tena mtalingana. Au mwenzako baada ya 100 kapita 1000, ama hapo kakuacha mkono, kakukimbia, kakutoka. Unaanza kidogo kidogo mpaka unazoea. Qala alayhi salatu wassalamu, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama kuhusiana na maneno haya la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, anasema Bwana Mtume wama yantiku anil hawa, na anapotamka mambo kama haya hatamki kwa mapenzi yake tu, in huwa, halikuwa lisemalo, illa wahyu yuha, isipokuwa ni ufunuo rasmi uliofunuliwa kwake yeye. Anasema khairu ma qultu, katika maneno bora niloyasema mimi, ana mimi Muhammadi, wanabiyuna min qabli, na mitume wote ndugu zangu kabla ya mimi waliopita, katika neno lilokuwa bora zaidi bora zaidi kuliko kitabu cha Mungu ni la ilaha illa Allah, hakuna yoyote afai kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu, wahdahu, yeye ni peke yake, sharika lahu, hana aliyelingana naye kwamba ni mshirika wake, lahul mulku, ufalme ni wake yeye, walahu lhamdu, na sifa kwa ukamilifu zake yeye, wa huwa ala kulli shay'in qadir, naye juu ya kila kitu. Anasema Nabii Muhammad, khairu ma qultu, bora ya nililolitamka, hakuna bora jingine. Dhikri zipo nyingi, lakini hili bwana lao, ukiacha Qur'an. Lakini khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli, bora yalilolisema mimi na mitume kabla yangu, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mja, hii ni katika tamko kubwa sana. Bwana Mtume hata kwenye hija watu wameshughulika kuomba na kuomba kwa dhikri hii na hii, yeye akitufu Bwana Mtume la kulitoka kinywani kwake ni dhikri hii, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Akifika uwanjani Arafa ni pahala pa kumtaja Mungu sana na kumwomba sana, basi Mtume yeye kinywani mwake atoka hii. Sahaba mmoja kustahimili bwana, akataka apate faida, akamwambia ya Rasulullah, sisi tumeshughulika hapa tunaomba na kutaja na hivi na hivi, wewe nimekaa chini yako muda mrefu, nimekusikia kauli yako ni moja tu, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay. Kwa nini Mtume akatamka tamko hili ya kwamba khairu ma qultu, bora yalilolisema ana wanabiyuna, mimi na mitume wote, min qabli, kabla yangu ni dhikri hii. Kwa hivyo haya ni maneno makubwa zaidi kuliko mengine. Walamma kanat hadhihi alkalimatu alazimatu, na kwa vile limekuwa neno hili tukufu, bihadhihi almanzila, liko katika daraja kama hiyo, alalia, iliyotukufu sana, iko juu, min baini anwai dhikri, ukilinganisha kati ya namna nyingine mbalimbali za kumtaja Mungu. Bila shaka neno hili vile vile kama zilivyo ibada nyingine na kama yalivyo maneno mengine, lazima litakuwa ni neno taalaqa biha, limefungamana neno hilo ahkamun, na hukumu nyingi. Sio kama limekaa ovyo mtu atamka tu basi hivi vila, ndani yake lina falsafa. Wasara laha shurutun, na imekuwa neno hilo lazima liwe na shuruti. Kwa nini iwe mtu atamka maneno makubwa halafu neno lenyewe lisiwe na shuruti? Madhali faida yake kubwa, lazima liwe na shuruti kubwa mno. Walaha maana, na linalo mko hili maana. Na maudhui yetu leo ndugu Waislamu ni maana ya la ilaha illa Allah. Walaha maana, Na linalo tamko hilo maana wa muktadhi, na hukumu hasa inaamuliwa kwamba neno hili hukumu yake ya mkato imekatwa kadhaa. Kama mtu amejikubalisha Muislamu alafu ajikubalisha ulimini mwake anakanusha kuwepo yoyote wa kuabudiwa ila anathibitisha Allah ndo mwenyewe, basi aelewe tamko hili linalo muktadhi, lina hukumu yake tamko hili. Falaisat kalimatun, halikuwa ni neno tukalu, lisemwalo, bilisani, kwa ulimi tu, fakat, basi ikawa basi. Wa hadhihi lkalimatu, na neno hili, yulinuha, wanalitangaza kwa sauti zao, almuslimuna, Waislamu wote duniani, fil adhan, katika kuadhini, lazima liwepo neno hili. Unaanza kushuhudia kwanza muadhini unapoadhini, baada ya takbira Allahu akbar, Allahu akbar, lazima ushuhudie kwanza ashhadu an la ilaha illa Allah. Na mwisho wa adhana unapoifunga unaifunga hivyo hivyo kwa la ilaha illa Allah. Kwa nini? Ina maana tuko pale pale kwamba Mtume kasema khairu ma qultu ana wan nabiyuna min ba'di, ni tamko lilokuwepo la ilaha illa Allah. Kwa kuikamilisha ndo ile mpaka mwisho, wahdahu la sharika lahu, mpaka mwisho wake pale. Waislamu wanaitangaza kauli hii fil adhani wal iqama, na hata inapokimiwa sala neno hili lazima liwe ndo linamaliza iqama ya sala, la ilaha illa Allah. Wal khutabi, na kwenye khutba zote, si za Ijumaa, si za mihadhara, tamko hili mhadhiri, tamko hili khatibu lazima alitumie, wa ashhadu an la ilaha illa Allah, halafu ndo aendelee na hutuba yake. Hata tunapofunga ndoa, tunapoozesha, kadhi wetu wa Kiislamu katika maneno ya ufungaji wa ndoa lazima pale alitamke kwanza neno hili, alishuhudie kwanza, halafu tutamsikiliza unachokisema sasa kilete. Lakini kama hakushuhudia mtu hivi, basi tuna wasiwasi naye kwamba huyu labda hana ikhlasi au labda si Muislamu, labda anatudanganya. Lakini kwanza lazima alitumie tamko hili, wal khutabi, kwenye khutba zote. Wa hiya kalimatun, na hili ni neno, qamat biha al-ardu, imesimama kwa neno hilo ardhi, isingesimama ila neno hilo tu peke yake. Wasamawatu, na mbingu hivyo unavyoziona zipo haziondoki, ni kwa neno hilo. Wa khuliqat, na vimeumbwa, min ajliha, kwa ajili ya neno hilo, jamiul makhluqati, viumbe vyote tukiwemo sisi binadamu tumeumbwa kwa ajili ya neno hilo. Wabiha, na kwa neno hilo, anzala Allahu, ndo ameteremsha Mwenyezi Mungu, kutubahu, vitabu vyake, kwa neno hilo kulitangaza. Wa arsala rusulahu, na akapeleka wajumbe wake kwa neno hilo kulitangaza. Wa sharaa sharai'ahu, na akaweka Mwenyezi Mungu sheria zake za kuabudiwa yeye na matendo mbalimbali katika biashara, katika kuoana, katika kuachana, katika kuhukumiana, hukumu ya mwizi, hukumu ya mzinifu, hukumu ya mlevi, ni kwa ajili ya neno hilo. Wali ajiliha, na kwa ajili ya neno hilo, nusibatil mawazinu, ndiyo maana ukaona zimekunjuliwa mezani duniani na akhira vile vile. Lazima kuwe na mezani ya kupima amal za waja kwa sababu ya la ilaha illa Allah. Wa wudhiat, na zikawekwa adawawinu, daftari maalum za kuandika amali za waja kwa ajili ya neno hilo tu. Waqama, na zikasimama suqul jannati, soko za kuipata pepo. Pepo yanunuliwa kwa kitu gani? Kwa neno hilo la ilaha illa Allah. Wannar, na moto umewekwa. Asili ya moto ni kufeli kutumika au kufeli kufahamika neno hilo la la ilaha illa Allah. Moto umewekwa kwa hali hapo kwa ajili hiyo.
Wanqasamatil khaliqatu, na wamegawanyika viumbe, wako mbalimbali, miongoni mwao makafiri, miongoni mwao waumini. Faminhum kafirun wa minhum mu'minun, faminkum kafirun wa minkum mu'minun, miongoni mwenu kuna makafiri, kuna na makafiri. Mmegawanyika viumbe, si kitu chengine kilichokugaweni, mmegawanywa min ajiliha, kwa ajili ya neno hilo la ilaha illa Allah. Ila mu'minina, mmekwenda kwenye kundi la waumini, wa kufarin, na wengine mmekwenda kwenye kundi la makafiri. Wa anha, na kutokana na neno hilo, wa an huquqiha, na kutokana na haki zake, yakunu sualu wal jawabu, ndiyo yatakuwepo masuala na jawabu kujibu mtu akhira mbele ya Mola wake, akikosa mkalimani wa kumsaidia kwamba hapo unaambiwa hivi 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 hivi, ana kwa ana ina Mola wake kwa ajili ya la ilaha illa Allah. Wa alaiha, na juu yake neno hilo, yaqau thawabu, ndo utokezea malipo, mtu akalipwa. Wa alaiha, na juu ya neno hilo, nusibatil qiblatu, kimewekwa mpaka kibla cha kuelekea watu wanaposwali ni neno hilo tu peke yake, kwamba la ilaha illa Allah. Kwa nini watu wote waelekee pamoja popote walipo duniani? Wa min haithu kharajtum, na popote mtakapotokezea kuwepo, au we Muhammad, wa min haithu kharajta, popote utakapotokezea kuwepo, awali elekeza wajihaka, uso wako wewe kwanza, shatura almasjid alharami, upande ulioko msikiti mtukufu wa Makka. Na nyinyi waumini pia, wa haithma kuntum, na popote mtakapokuwa na nyinyi vile vile, si Muhammad peke yake. Fawallu wujuhakum shaturahu, elekezeni nyuso zenu upande huo huo. Kwa nini? Kwa sababu Mola wenu mnaomwabudu ni mmoja tu, hapana vibla mbalimbali, hakuna huyu kuelekea huku na huyu kuelekea huku, taonekana kwamba kuna tofauti ya ungu. Ile kibla kufanywa kimoja, basi maana yake ni kwa ajili ya la ilaha illa Allah. Wa usisatil millatu, na ndio maana zikaasisiwa mila mbalimbali za dini mbalimbali. Kauli ya la ilaha illa Allah asili yake, wali ajiliha, na kwa ajili yake tamko jarada suyuful jihadi, zimepambana zikakutana zikagongana panga za jihadi. Usifikiri pamepigwa chochote pale, pameniwa wako wanaotaka kuthibita la ilaha illa Allah, na kikundi chengine kinakataa kata hilo, kinasema ajaala alalihata ilahan wahida, Muhammadi anakwenda kufanya waungu wote hawana maana. Ina maana hirizi zetu hazina maana vile vile, sio? Hatukubali. Ina maana mizimu yetu ya jadi pia haina maana, hatutaki. Ina maana ya kwamba karatasi zetu zining'iniazo milangoni hazina maana, hatukubali. Hivyo vita vimetokezea vya Uhudi, vya Khandaki, vya Hunaini na vita kwa ajili ya kitu kimoja tu, mpanga zimekutana za jihadi kwa tamko linagombaniwa la ilaha illa Allah. Wa hiya, na neno hilo, haqullahi, ndiyo haki ya Mwenyezi Mungu aliyoyawajibisha ala alibadi, juu ya waja wake wote. Haqullahi ala alibadi an ya'buduhu wala yushriku bihi shay'an, haki ya Mwenyezi Mungu iliyo juu ya waja kawalazimisha wamwabudu peke yake na wasimshirikishe na chochote. Kwa hivyo la ilaha illa Allahu haqqullahi ala alibadi, hii ni haki ya Mwenyezi Mungu iliyo juu ya waja, na yeye Mwenyezi Mungu kwa hao waja amejiwajibishia haki maalum lazima wafanyie, ni kule kuwaruzuku na kuwapa mahitaji yao mbalimbali. Ile ni haki ya kiumbe juu ya muumbaji. Fahiya kalimatul islami, basi neno hilo ndilo neno au ndo tamko la Uislamu. Hawezi mtu kukubaliwa Uislamu wake mpaka atamke tamko hilo, mpaka awe na shahada mbili. Tunamtamkisha hapa mtu akisilimu lazima aseme ashhadu an la ilaha illa, kwanza lazima iwe hivyo, lazima ashuhudie kwa ulimi na moyo wake, na awe anaamini hivyo anavyosema la ilaha illa Allah. Hilo ni tamko la Uislamu. Wa miftahu dari salami, Na ndiyo ufunguo wa kuipatia hiyo nyumba ya salama akhira. Ufunguo wake ni la ilaha illa Llahu. Wahiya, na tamko hilo, kalimatu taqwa, ndilo hasa la uchamungu. Walurwatu lwuthqa, na ndiyo nguzo madhubuti isiyotenguka wala kutikisika hiyo. Wahiya, na tamko hilo, kalimatu likhlasi, ndo tamko pekee la kumtakasia Mwenyezi Mungu ibada, kwamba hakuna mwingine isipokuwa yeye. Wabiha.